Bana, siku ya leo katika ukurasa wake wa Twitter, kaimu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na mgombea urais kupitia chama hicho kwa upande wa bara, Tundu Antipas Lissu ameweza kuandika barua ambayo imejibu swali ambalo of course hata siku ya jana nilikuuliza juu ya swala zima la kampeni la Tundulissu kama ambavyo zimekuwa zimesimama na tuoni kinachoendelea. Kumbe raundi hii alikuwa ametarajia kwenda pwani na ndio maana swala hilo ameweza kulielezea vizuri kabisa katika barua, katika kile ambacho kimemkuta. Of course mimi na imani unavyonitazama ndani ya G Media TZ hapo mbele pia umebahatika kuona barua hiyo ambayo inasomekana ya kwamba ratiba ya mkutano wa tano wa kampeni za mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenye mabano Chadema, Mheshimiwa Tundulissu iliyopangwa kufanyika leo mkoani Pwani imevurugika baada ya helikopta iliyokuwa ikitumika kufika katika maeneo hayo kuzuiliwa kwa kunyimwa kibali na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA muda mfupi kabla ya kuruka. Taarifa za kukataliwa kwa helikopta hiyo kwa ofisa mnadhimu wa kampeni Amani Golugwa wakati msafara Mheshimiwa Tundulissu ukielekea kupanda ndege baada ya kumalizika taratibu zote za ukaguaji wa kiusalama uwanja wa kimataifa Julius Nyerere kwenye mabano wakaweka JNIA. Ofisa wa TCAA aliwasilisha taarifa hiyo wakati msafara wa Mheshimiwa Tundulissu umeshatoka nje ya jengo la abiria. Ametoa sababu zisizoeleweka kuzuia helikopta hiyo kuruka kutoka uwanja wa Julius Kambarage Nyerere kuelekea Bagamoyo, Chalinze, Mlanzi, Kibaha wakati kibali chake kiliombwa tangu jana. Bana, lakini barua hiyo inaendelea kwa kuandika kwamba kutokana na hatua hiyo Chadema imelazimika kutafuta njia mbadala ili mgombea urais Mheshimiwa Tundulissu na msafara wake aweze kuendelea na ratiba ya mikutano kadri inavyowezekana. Mbali na Mheshimiwa Lissu, abiria wengine waliokuwemo watumie usafiri huo ni watu wanne wakiwemo ofisa mnadhimu wa msafara Amani Golugwa, katibu mgombea urais David Jumbe, msaidizi wa masuala ya ulinzi pamoja na rubani wa ndege hiyo. Imetolewa Alhamis Septemba 10, 2020 na imekuja kusainiwa pale chini na moja ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambapo ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Chadema Tuliaini Makene kama ambavyo imeelezwa. Bana, of course hiyo ndio taarifa ambayo iliyotufikia muda huu kuhusiana na harakati ambazo zinaendelea katika kampeni ya Tundu Antipas Lissu. Lakini achilia mbali na swala la barua hii ambayo imeandikwa, Tundulissu pia alishawahi kuzungumzia swala hili la ndege katika mkutano akiwa kule Lindi, na hebu pata time hapo uweze kumsikiliza katika kile ambacho amezungumza, kisha unipe maoni yako hapo chini. GM behind the MIC nimekusogezea taarifa hii, ama utapata time ya kumsikiliza Tundulissu katika kile ambacho alikizungumza.
Iliyonijia inasema hivi: Mheshimiwa, uangalie sana hiyo ndege unayotembea nayo, wanaweza wakaitengenezea ajali. Sasa ndugu zangu, kwa mie ambaye nimepitia nilikopitia, kwa mie niliyetendewa niliyotendewa, vitisho vya aina hii sio vya kuvipuuza. Nimeambiwa wanataka kutengeneza ajali ya hiyo ndege natembea nayo. Sasa naomba nimalizie. Naomba mniruhusu. Nimesema vitisho vya aina hii mimi binafsi kwa yaliyonikuta siwezi nikavipuuzia. Na waombeni Watanzania wa Mbeya na Watanzania wote na viongozi wetu wa dini na kila mmoja wetu anayetakia nchi yetu mema, tafadhalini waambieni hawa watu, mwambieni Magufuli na watu wake wanaopanga njama hizo, nchi hii itawaka moto ambao hautazimika. Mimi sina jeshi la kunilinda. Sina jeshi la kunilinda kama yeye. Yeye anatembea na wanajeshi wanatisha watu mabarabarani na mabunduki. Mimi sina hilo. Jeshi langu ni Watanzania nyie.
Walinzi wangu ni Watanzania nyie, na mlinzi wangu mkuu ni yule aliyeniokoa na zile risasi 16. Mwambieni Magufuli na watu wake, kama wanapanga ajali ya ndege, hii nchi itawaka moto ambao hautakuwa na mtu wa kuuzima. Na mimi nimwambie na niwaambie hawa watu wake, tusitishane. Tusifanye nini? Tusitishane. Kufa ni kufa tu. Ni safari ya kila mmoja wetu, sio? Kwa tusitishane tafadhali. Rais Magufuli, tusitishane.